Ikiwa umewahi kukumbana na fumbo la kupotea kwa mpendwa, basi unaelewa uchungu wake. Hii ni hadithi ya Aaron Heavin. Aaron, kijana wa miaka 14, alitoweka ghafla mwaka wa 2020. Familia yake ilijawa na uchungu na mashaka kwa miezi mingi, wakimtafuta bila mafanikio. Polisi walichanganyikiwa, majirani walinong'ona, lakini Aaron alikuwa ametoweka kama moshi. Mwaka mmoja baadaye, mwanga mdogo wa matumaini ulionekana. Rafiki wa zamani alimuona kijana aliyefanana sana na Aaron. Hapo hapo, familia ilianza upya juhudi za kumtafuta. Waliweka matangazo, walijaribu kila njia inayowezekana. Hatimaye, siku moja ya kushangaza, Aaron alipatikana. Alikuwa ameenda mbali, akiwa anatafuta maisha mapya. Lakini nguvu ya upendo wa familia na matumaini yasiyo na mwisho vilimrudisha nyumbani. Kutoweka kwa Aaron Heavin ni fumbo lililotatuliwa, ni ushindi kwa familia yake. Familia ni nguzo yetu, na upendo wao hauvunjiki, hata tupotee kiasi gani. Kwa Aaron Heavin na familia yake, hii ni hadithi ya matumaini na ushindi. Kwa umoja, tunaweza kushinda kila fumbo linalo.